Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba usiishi kwa kufuata akili zako. Usiishi kwa kufuata akili zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Baba kwa ajili ya wote wanaosikiliza mafundisho haya. Naomba Roho Mtakatifu ukaseme nao. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli ukawafundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafundisho haya yakafanyike baraka kwa kila mmoja anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Usiishi kwa kufuata akili zako. Pamoja na kuwa tunatakiwa kutumia akili zetu, lakini hatutakiwi kuishi kwa kufuata akili zetu. Hatutakiwi kuishi kwa kufuata akili zetu. Narudia tena, pamoja na kuwa tunahitaji kutumia akili, Mungu ametupa utashi, ametupa akili ili tuweze kuzitumia, lakini hatutakiwi kuishi kwa kuzifuata akili zetu. Hatutakiwi kuishi kwa kuzitegemea akili zetu. Akili zetu zina ukomo. Akili zetu zinaweza kutuongoza kufanya jambo ambalo lipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana ufahamu wetu lazima ufanywe upya na neno la Mungu. Lazima ufanywe upya na neno la Mungu. Mara nyingi watu wengi kuwaza kwao kupo kinyume na vile ambavyo Mungu anataka. Baada ya kuokoka, fahamu zetu lazima zibadilishwe, lazima zifanywe upya. Lazima zifanywe upya. Tunaposoma kwenye Warumi 12:2 anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Sasa nia hapa tafsiri nyingine ni kama ufahamu, kwa sababu Kiingereza kinatumia mind, kwamba be renewed in your mind, kwamba mfanye upya nia zenu, mfanye upya fahamu zenu. Na ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya upya fahamu zetu? Ni neno la Mungu. Kila tunapofundishwa neno la Mungu, tunapojifunza maandiko, tunapojifunza neno la Mungu, basi kuna kitu ambacho kama haya maandiko tukiyakubali na kuyaamini, kuna kitu ambacho kinaendelea kutengeneza kuumbika ndani yetu. Ufahamu wetu unazidi kubadilishwa kila siku. Ufahamu wetu unazidi kubadilishwa kila siku. Kwa Paulo anawaandikia Warumi waraka huu, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa kufanya upya nia zenu. Na amesema baada ya kufanya upya nia zenu mtaweza kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kama fahamu zetu zisipofanywa upya, hatuwezi kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa sababu Warumi 12:2 inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na yaliyo mema ya kupendeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Sasa tafsiri yake nini? Kwamba ufahamu wetu usipofanywa upya, nia zetu isipofanywa upya, hatuwezi kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Hatuwezi kujua. Kwa kuna kazi ya kufanya baada ya kuokoka. Lazima ufahamu wetu uwe programmed upya. Lazima ufahamu wetu ufanywe upya. Unafanywa upya kwa nini? Kwa neno. Unafanywa upya kwa neno. Kwa baada ya kuokoka lazima tumruhusu Roho Mtakatifu atubadilishe. Tumruhusu Roho Mtakatifu atufinyange ufahamu wetu kwa upya. Mfumo wetu wa kuwaza lazima ubadilike. Mfumo wetu wa kutafakari mambo lazima ubadilike. Utafakari sawa sawa na Mungu anavyotaka. Anasema mfanywe upya nia zenu. Kwa hatua kwanza, baada ya kuokoka lazima ufahamu wetu ufanywe upya. Nia zetu zifanywe upya. Nia zetu zitakapofanywa upya, tutapata kujua hakika mapenzi ya Mungu. Hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Bila nia zetu kufanywa upya, bila ufahamu wetu kufanywa upya, hatuwezi kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Hatuwezi kujua. Nia zetu, fahamu zetu zisipofanywa upya, hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Paulo akasema msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii.
Dunia hii ina namna yake, ina namna yake, na namna ya dunia hii ni chukizo mbele za Mungu. Namna ya dunia hii ni chukizo mbele za Mungu. Namna ya dunia hii ni chukizo mbele za Mungu. Akili zetu lazima zifanywe upya, zifanywe upya kwa neno. Kwa kila tunaposoma neno la Mungu na kulitafakari na kulitafakari, ufahamu wetu, fahamu zetu zinafanywa upya, nia zetu zinafanywa upya. Kuna wasomi wengi ambao wanafuata akili zao, na kwa kufuata akili zao wamehitimisha kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba kila anayejisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Sio ajisifu kwa sababu amesoma sana, ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Je, kusoma sana ni kubaya? No, kusoma sana sio kubaya. Lakini kusoma sana bila Mungu, bila Mungu, bila Mungu ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Kwa kuna wasomi ambao wamehitimisha kwamba hakuna Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafuata akili zao, wanazitegemea akili zao, wanazitegemea akili zao. Na kwa sababu ya kuzitegemea akili zao, kwa sababu ya kuzifuata akili zao, wamefika wakati wamesema kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Mungu hayupo. Mungu hayupo. Viongozi waliopo wakati mwingine kwenye system, kwa kufuata akili zao wameruhusu hata ndoa za jinsia moja. Sasa kwa nini ndoa za jinsia moja zimeruhusiwa? Wanafuata akili zao. Wanafuata akili zao. Akili zao hazijafanywa upya, nia zao hazijafanywa upya. Kwa hawajui mapenzi ya Mungu. Hawajui mapenzi ya Mungu. Na wanaishi kwa kufuata akili zao. Wanaishi kwa kufuata akili zao ambazo ziko corrupted. Haziwezi kuyakubali maneno ya Mungu. Haziwezi kuyakubali maneno ya Mungu. Viongozi kwa kufuata akili zao wameruhusu hata utoaji mimba. Kuna nchi ambazo mimba ni ruhusa kutoa, kwamba kiasi kwamba watu wameweka hata matangazo kwamba mimba zinatolewa hapo. Sasa kwa nini hayo yote yanatendeka? Kwa sababu watu wanafuata akili zao. Tunaposoma kwenye Warumi 1:28, Warumi 1:28, 1:28, maandiko yanasema, na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wayafanye yasiyowapasa. Kumbuka kwamba tunajifunza kichwa cha ujumbe unayosema kwamba usiishi kwa kufuata akili zako. Anasema na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao, wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kwa kuna watu ambao wanafanya yasiyowapasa kwa sababu wanafuata akili zao, wanafuata akili zao. Watu wameruhusu ndoa za jinsia moja kwa sababu wanafuata akili zao zisizofaa ambazo hazijafanywa upya. Watu wameruhusu kutoa mimba kwa sababu wanafuata akili zao zisizofaa. Na Mungu sio dikteta, anasema kwa sababu walimkataa Mungu katika fahamu zao, kwa sababu na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mungu sio dikteta, hawezi kukuamrisha ufanye anayotaka. Ukiamua kufuata akili zako, Mungu anakuacha ufuate akili zako. Anasema na kama walivyomkataa Mungu, Warumi 1:20, kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha ufuate akili zao zisizofaa. Zisizofaa. Kumbuka tunajifunza kwamba usiishi kwa kufuata akili zako. Akili zako inaweza kukupeleka kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Ni chukizo mbele za Mungu. Anasema kwa sababu walikataa, kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Ukifuata akili zao, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya yasiyokupasa. Na unaposema kufanya yasiyokupasa, maana yake kufanya yale ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, yapo kinyume na maagizo ya Mungu. Na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Huwezi kuishi kwa kufuata akili zako ukafanya mapenzi ya Mungu.
Ukiishi kwa kufuata akili zako, kuna uwezekano mkubwa wa kuyafanya yasiyokupasa. Kumbuka, narudia tena, sio kwamba hutakiwi kutumia akili zako, lakini usizifuate akili zako na wala usizitegemee akili zako. Kila kinachokuja kwenye ufahamu wako kipime na neno la Mungu, kipime na neno la Mungu, kipime na neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini, neno la Mungu linasema nini. Kwa sababu kama ukifuata bila kujiuliza maswali, ukifuata akili zako bila kujiuliza maswali kwamba neno la Mungu linasema nini, ni rahisi kuyafanya yasiyokupasa. Na sasa kana kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Sasa moja yasiyowapasa ni moja ya ndoa pia za jinsia moja, kwamba wayafanye yasiyowapasa. Wanaume kwa wanaume kaanza kuoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, wengine wanafanya wasiofaa, wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati, wanafuata akili zao zisizofaa. Ukifuata akili zako utafanya yasiyokupasa. Ukifuata akili zako utafanya yasiyokupasa. Ukifuata akili zako ni rahisi kufanya machukizo mbele za Mungu. Ukifuata akili zako ni rahisi kupotea, ni rahisi kupotea. Kumbuka, hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Watu wamehitimisha kwamba Mungu hayupo kwa sababu wanafuata vitabu vya sayansi vimesema nini, ambavyo vimeandikwa pia na watu. Vitabu vya sayansi vimesema kwamba Mungu hayupo, na wenyewe wamehitimisha kwamba Mungu hayupo. Wamefuata akili zao zisizofaa na wameyafanya yasiyowapasa. Na Mungu amesema kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Tunaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza 1:20, Wakorintho wa kwanza 1:20, anasema yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwenye mwandishi? Yu wapi mleta hoja za zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Je, Mungu hakuifanya kuwa hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Tafsiri yake ni nini? Haijalishi wewe una hekima kiasi gani ya dunia hii, hiyo hekima ulionayo mbele za Mungu, mbele Mungu ameifanya kuwa ni upumbavu. Haijalishi umesoma kiasi gani. Inawezekana wewe ni profesa, inawezekana wewe ni dokta. Haijalishi umesoma namna gani na unajivunia hiyo elimu, na kupitia hiyo elimu umesema kwamba Mungu hayupo, Mungu hayupo, au umehalalisha mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Watu wanaohalalisha ndoa za jinsia moja ni watu waliosoma. Watu wanaohalalisha utoaji mimba ni watu waliosoma. Wanafuata akili zao, na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu? Kuwa ni upumbavu? Kumbuka maandiko pia yanasema yoyote anayejisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu, asijisifu kwa sababu ana elimu kubwa sana. Je, elimu kubwa ni mbaya? Elimu kubwa sio mbaya, lakini elimu kubwa bila Mungu ni upungufu mkubwa, ni upungufu mkubwa. Na ndio maana Daudi kwenye Zaburi anasema kwamba nina akili kuliko wakufunzi, kwa sababu sheria za Mungu ndizo ninazozishika. Kwa sababu ya eria ya Daudi kuwa ana akili kuliko wakufunzi ni kwa sababu amezishika sheria za Mungu. Amezishika sheria za Mungu. Amezishika sheria za Mungu. Mungu ameifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu. Usiishi kwa kufuata akili zako. Ishi kwa kufuata neno la Mungu nasema nini. Ishi kwa kufuata maagizo ya Mungu aliye hai. Kumbuka hata wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe hukujiumba tu. Hukujiumba tu, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Na uliumbwa katika Kristo Yesu ili uyatende mema. Ili uyatende mema. Sisi sote Ili tufanye maamuzi sahihi, tunahitaji hekima ya Mungu. Pamoja na kuwa hekima ya dunia hii nayo hekima ya dunia hii ni muhimu, lakini hekima ya dunia hii bila hekima ya Mungu ni upungufu mkubwa. Ili tuweze kufanya maamuzi sahihi, tunahitaji hekima ya Mungu. Na narudia tena, hekima ya dunia hii Mungu amesema kwamba ameifanya kuwa ni upumbavu. Hekima ya dunia hii ndiyo iliyoruhusu ndoa za jinsia moja. Hekima ya dunia hii ndiyo iliyoruhusu utoaji mimba. Hekima ya dunia hii, hekima ya dunia hii ambayo Mungu ameita kwamba ni upumbavu. Na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Narudia tena, Mungu sio dikteta. Ukitaka kuyafanya ambayo yuko kinyume na neno lake, ukitaka kufanya yale ambayo yuko kinyume na maagizo yake, Mungu hawezi kukulazimisha. Na ndio maana hukumu itakuwa ya haki, kwa sababu hakuna aliyekulazimisha kufanya hayo unayofanya. Ulifanya maamuzi ya kuyafanya hayo unayofanya. Sote ili tuweze kufanya maamuzi sahihi, tunahitaji hekima ya Mungu. Usijisifu kwa sababu umesoma sana, jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Na narudia tena, sio kwamba kusoma sana ni vibaya. Soma sana, lakini kusoma sana bila Mungu ni upungufu mkubwa. Ni upungufu mkubwa. Mithali 3:5-6. Mithali 3:5-6. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Wala usizitegemee akili zako. Katika akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yake. Kumbuka kitabu cha Mithali kimeandikwa na Sulemani, ambaye Sulemani alikuwa na hekima kuliko wafalme wote, kuliko watu wote kwa nyakati zile. Kwa nyakati zile hakuna aliyekuwa na hekima kama Sulemani. Hakuna aliyekuwa tajiri kama Sulemani kwa nyakati zile. Kwa nyakati zile mpaka wafalme wa nchi zingine walikuwa wanakuja kuisikiliza hekima ya Sulemani. Na maandiko ukisoma hiyo Mithali 13:20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima na utakuwa wenye hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Sasa huyu ambaye alikuwa na hekima nyakati hiyo kuliko mtu yoyote ile nyakati hizo, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Tumaini lako usiliweke kwenye elimu yako. Tumaini lako usiweke kwenye akili zako. Tumaini lako usiweke kwenye akili zako. Anasema wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yake. Naye atanyosha mapito yake. Je, ni watu wangapi ambao katika njia zao zote hawamkiri yeye Mungu aliye hai? Wanajivunia elimu zao, wanajivunia usomi wao, na wengine wamefika mbali zaidi mpaka kusema kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Usiishi kwa kufuata akili zako. Narudia tena, sio kwamba huruhusiwi kuzitumia akili zako, akili zako zitumie, lakini chochote ambacho unakifanya, chochote ambacho unakiwaza, hebu jiulize neno la Mungu linasema nini? Jiulize neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linatakiwa likuongoze kwenye maamuzi yako. Neno la Mungu linatakiwa likuongoze kwenye kila jambo unalolifanya. Kumbuka hekima ya dunia hii Mungu ameifanya kwamba ni upumbavu. Tumia akili lakini usitegemee akili zako. Tumia akili lakini usitegemee akili zako. Asema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako, wala usizitegemee akili zako, wala usizitegemee akili zako. Tukimtegemea Mungu, tukimtegemea Mungu tutakuwa salama. Tukimtumaini Mungu tutakuwa salama. Tumkiri Mungu katika njia zetu zote, yeye atayanyosha mapito yetu. Mungu ndiye awe kila kitu kwenye maisha yetu. Tusijivunie akili zetu, tusijivunie hekima ya dunia hii, maana hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Haijalishi umesoma kiasi gani au una akili kiasi gani, usitegemee akili zako, usifuate akili zako.
Kila kinachokuja kwenye ufahamu wako kilinganishe na neno la Mungu. Kilinganishe na neno la Mungu. Kilinganishe na neno la Mungu. Tunaposoma kwenye Zaburi 119, 119 99 mpaka 100. Zaburi 119 99 mpaka 100 anasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizisikilizo. Kwa maandiko anajaribu kuweka wazi, mwandishi anajaribu kuweka wazi kwamba ana akili kuliko wakufunzi wake. Sababu ya yeye kuwa na akili kuliko wakufunzi, kwa sababu amezishika shuhuda za Mungu aliye hai. Amezishika shuhuda za Mungu aliye hai. Hicho ndicho kinachomfanya aonekane kwamba awe na akili kuliko wakufunzi wake. Usiishi kwa kufuata akili zako. Usiishi kwa kufuata akili zako. Akili zako zinaweza kupotosha. Akili zako zinaweza kupotosha. Usitumainie akili zako, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Naye atayanyosha mapito yako. Hiyo Zaburi 119 100 anasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. 111, 101, Zaburi 119 101 anasema, nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lake, nilitii neno lako, ili nilitii neno lako. Kwa ameanza hiyo Zaburi tulipoanza 99 119 19 anasema kwamba nina hekima na akili kuliko wakufunzi, maana shuhuda zako ndizo ninazozishika. 119 100 sasa, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yake, mausia yako. Na amejiepusha miguu yake na kila njia mbaya, ili alitii neno, ili alitii neno, ili alitii neno. Tunahitaji kuongoza neno la Mungu. Tunahitaji kuongozwa neno la Mungu. Sababu ya Daudi kuwa na akili kuliko wakufunzi wake wote ni kwa sababu anazitafakari sheria za Mungu. Sababu ya Daudi kuwa na ufahamu kuliko wazee ni kwa sababu ameyashika mausia ya Mungu na kujiepusha na kila njia mbaya, na kujiepusha na kila njia mbaya, lakini pia kwa sababu analitii neno la Mungu. Acha kufuata akili zako. Acha kufuata akili zako, bali fuata mausia ya Mungu. Acha kufanya yaliyo mema machoni pako, fanya yaliyo mema machoni pa Mungu, machoni pa Mungu. Tumia akili zako, lakini usizitegemee akili zako. Tumia akili zako, lakini usitegemee akili zako. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, na utakuwa salama, na utakuwa salama. Usiishi kwa kufuata akili zako. Akili zako zinaweza kukupotosha. Akili zako zinaweza kukupotosha. Lakini neno la Mungu likuongoze katika kila jambo unalolifanya. Hekima ya Mungu ikuongoze katika kila jambo unalolifanya. Katika kila jambo unalolifanya. Katika kila jambo unalolifanya. Usiishi kwa kufuata akili zako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu na azielekeze hatua zako kwa neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akuuishe katika njia zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kufanya maamuzi sahihi. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuliishi neno la Mungu. Roho Mtakatifu akuwezeshe kulitii neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu na likuongoze kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lenye uweza. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo nina Posti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.